طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee na kummiminikia kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tutaendelea na kukumbushana katika al-ahdul madani, kipindi ambacho Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yupo katika mji wa Madina. Mengi yametokea, lakini tukumbushane baadhi ya mambo ikiwemo bidayatul adhan fi Madinatil Munawwara. Kuanza adhana ilikuwaje mpaka adhana Waislamu imetufikia? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata taabu kuhusiana na adhana. Kitu gani atakifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waislamu wajikusanye kwenye sala. Swala Waislamu haikufaradhishiwa Madina. Sala ilianza katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo Makka kabla ya hijra, imma kwa miaka mitatu au miaka miwili. Mtume sallallahu alaihi wasallama akapata mwaliko maalum wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko fil mala'il a'la, mbinguni, katika kisa ambacho kinaitwa Isra na Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametoka katika mji wa Makka, na Waislamu katika Isra na Mi'raji wamegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, baadhi ya wanachuoni wanasema ya kwamba jambo la Isra na Mi'raji kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama lilikuwa kindoto. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amelala katika mji wa Makka. Wakati amelala, halafu akawa anaota kwamba anatoka Makka anakwenda sehemu fulani, akitoka sehemu fulani anakwenda sehemu fulani, mpaka akapita akafika Baitul Maqdis pale, akatoka pale mpaka akaenda mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mpaka mbingu ya saba, kindoto. Hii ni kauli ya kwanza ya wanachuoni. Kauli ya pili wanasema ya kwamba safari ya Isra na Mi'raji ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni ya kiroho. Ya kiroho vipi? Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amelala katika mji wa Makka, alafu roho yake ikaachanishwa na kiwiliwili.
Kiwiliwili kikabaki, roho ndio ikaenda. Hii ni kauli ya pili ya wanachuoni, ndugu zangu katika imani. Kauli ya tatu wanasema ya kwamba safari ya Israi na Miraji ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni ya kiroho na kimwili, kwa maana alikwenda mzima mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam akishirikiana na rafiki yake Jibril alaihi salam. Wametoka Makka wakafika mpaka Baitul Maqdis. Walipofika msikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafufua manabii wote waliotangulia. Wakuwa wamejipanga safu msikitini katika Baitul Maqdis. Haya ni mambo yanafanyika usiku. Sasa hadithi inasema wakakim sala. Baada ya kukim sala wamesimama manabii. Nani atakayesalisha? Jibril alayhi salam akamtanguliza mbele Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasalisha rakaa mbili. Baada ya swala, Jibril alayhi salam anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba unawafahamu walioswali nyuma yako? Anasema hapana ya Jibril, si wafahamu. Anasema ni malaika ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amewafufua. Allahu Akbar. Na hii ni kuonyesha daraja ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Israi, kwa sababu Israi ni ile safari ya usiku ya kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis. Sasa inafuata hatua ya pili ya Miiraji, kutoka duniani kuelekea huko mbinguni. Jibril akamshika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapanda juu mpaka mbingu ya kwanza. Baada ya kufika mbinguni, wanabisha hodi. Malaika ambao ni walinzi wa mbingu ya kwanza wanasema, man, nani anaibisha hodi? Akajibu, ni mimi Jibril. Malaika wakasema, upo na nani? Jibril akasema, nipo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika wakasema, je, amepewa kibali cha kuja huku? Jibril akasema, naam, ana kibali maalum, ana visa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Milango ya mbingu ikafunguliwa, Jibril alayhi salam akaingia pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwenye mbingu ya kwanza nabii akakutana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akakutana na Nabii Adam kwenye mbingu ya kwanza, wakasalimiana pale. Wakaendelea na safari. Kwenye mbingu ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallama akamkuta Nabii Yahya ibnu Zakaria na Nabii Isa ibnu Maryam kwenye mbingu ya pili, wakasalimiana pale, wakaendelea na safari. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoangalia sura ya Nabii Isa alaihi salam akaifananisha na sura ya mmoja miongoni mwa masahaba zake, anaitwa Urwa ibnu Mas'udi Athaqafi radhiyallahu anhu arda. Alikuwa anafanana na Nabii Isa alaihi salam. Walipofika mbingu ya tatu wakamkuta Nabiullahi Yusuf alaihi salam, wakasalimiana pale, wakaendelea na safari. Walipofika mbingu ya nne wakamkuta Nabiullahi Idrisa alaihi salam. Alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaelezea, alipotaja kumkuta Nabiullahi Idrisa katika mbingu ya nne, akasema warafa'nahu makanan aliya, tumemuinua Idrisa katika sehemu ya juu. Wakasalimiana pale Nabiullahi Idrisa. Akaendelea na safari mpaka mbingu ya tano. Mbingu ya tano akamkuta Nabiullahi Haruna alaihi salam, wakasalimiana pale, wakaendelea na safari. Kwenye mbingu ya sita akamkuta Nabiullahi Musa alaihi salam, wakasalimiana pale. Kwenye mbingu ya saba akamkuta Nabiullahi Ibrahimu alaihi salam, akakabidhiwa sala. Hii ilikuwa ni kipindi cha Makka.
Kwa hiyo swala ilianzia Makka. Sasa walipofika Madina, kwa sababu Makka Waislamu walikuwa ni wachache, walikuwa wanaswali wanajificha. Ilifikia wakiwa wanataka kuswali wanaenda kwenye milima huko, Mtume na maswahaba zake ndio wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, watu wa Madina wameingia katika dini ya Mwenyezi Mungu wengi kushinda Makka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama anafikiri ni jambo gani la kufanya la kuwakusanya Waislamu wakati wa swala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anataka ushauri kwa maswahaba zake jambo la kufanya. Wakatoa rai mbalimbali pale. Kuna ambaye amesema, ya Rasulullah, tutafute nini? Pembe, mfano tarumbeta. Ukifika muda wa sala, mtu anapanda ima ni kwenye mlima au juu ya mti au juu ya nyumba ghorofani, alafu analiza lile tarumbeta lile puu, watu watasikia sauti, watajua muda wa sala umefika, watu watakuja kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, hayo ni mambo ya manaswara, ya Mayahudi hayo katika ibada zao, tusijifananishi na Mayahudi. Wengine wakatoa rai, ya Rasulullah, muda wa sala ukifika tuwashe moto, watu wakiona moshi watajua muda wa sala umefika. Sema hizo ni ibada za majusi hizo za kuwasha moto. Wengine wakasema, ya Rasulullah, muda wa sala ukifika tupige kengere, ta ta ta, watu watajua muda wa sala umefika. Nasema hapana, hizo ni ibada za manaswara. Waislamu wakatawanyika pale, kila mmoja anafikiria ni lipi la kufanya ili Waislamu wajikusanye wakati wa swala. Akatokea mmoja miongoni mwa maswahaba, ndugu zangu katika imani, anaitwa Abdullahi ibn Zaid ibn Abdu Rabbe. Yeye akalala akaota anajiwa na mtu, au ni malaika katika umbile la mtu, anamfundisha adhana. Aliposhtuka moja kwa moja akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, nimeota usingizini nafundishwa kadha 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 adhana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hii ni ndoto ambayo ameiota Abdullahi ibnu Zaidi ibnu Abdu Rabbe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsapoti katika ndoto yake, akamwambia kwamba mfundishe Bilali adhana. Bilali akaelekezwa namna ya kuadhini kwa sababu sauti yake ilikuwa ni kubwa. Baada ya siku 20, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, na mimi ndoto niliota hivyo hivyo ya adhana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar ya kwamba kwa nini hukunambia, unanambia hivi sasa? Akasema, ya Rasulullah, nimeona Abdullah ibn Zaidi kisha kwambia, fastahyaitu, nikaona aibu tena na mimi kukwambia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, adhana ikaanza hapo. Ilikuwa ukifika muda wa swala Bilali anaadhini, watu wanakuja kujikusanya kwa ajili ya swala. Ndugu zangu katika imani, hiyo ilikuwa ni hali katika mji wa Madina. Ikaendelea hivyo ndugu zangu katika imani, pakaja tahdidati sasa. Quraish tuhaddidu al-ansar, Makuraishi Wanawafanyia tahdidi watu wa Madina, vitisho. Vitisho gani? Wanaandika barua, wanamwandikia barua kiongozi wa wanafiki katika mji wa Madina, Abdullahi ibnu Ubayya ibnu Salul. Barua inaandikwa na watu wa Makka, Makuraishi, inapelekwa Madina. Anapewa kiongozi wa wanafiki barua. Barua inasomwa, inatoka kwa Makuraishi wa Makka. Wanaandika ya kwamba innakum awaitum sahibuna, nyinyi watu wa Madina, nyinyi mmemuhifadhi na kumlinda mtu wetu. Wanamkusudia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Makureishi wakasema ya kwamba wa inna nuqsimu billahi lanuqatilannahu, tunaapa kwa jina la Mungu, Makureishi hao, tutakuja kumpiga vita huyo mtume huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au tutapambana na nyinyi mpaka kieleweke.